Mchezo mkubwa, mchezo ambao kila shabiki wa mpira wa miguu atakuwa akiutazama ni siku ya kesho, ni dabi ya Kariakoo ikiwa inachezwa huko mkoani Mwanza, hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Azam Sports Federation. Hivyo pia kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi kikosi ambacho kitahusika kwenye mchezo huo. Kwa mujibu wa kocha Nasreddine Nabi, ameweza kutangaza kikosi ambacho kitakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Kwa upande wa magolikipa, Aboutwalib Mshery atakuwepo kwenye kikosi, lakini pia pamoja na golikipa Djigui Diarra. Tunafahamu magolikipa wote wapo kwenye ubora wa hali ya juu, ni magolikipa wa level za juu kutokana na namna ambavyo wakipewa nafasi na namna ambavyo wamekuwa wakionyesha vile viwango vyao. Upande wa mabeki yupo Juma Shabani. Juma Shaban, beki ambaye ni mahiri kweli kweli, yupo kwenye orodha. Kibwana Shomari naye pia yupo kwenye orodha ambaye tayari amekuwa akichezesha upande wa kushoto. Wakati huo pia Yasini Mustafa anaendelea kuhusika kwenye kikosi cha Yanga. Wakati huo pia Dickson Job yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia naona jina hapa la nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, naye anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Wakati huo pia Ibrahim Bacca naye atakuwepo kwenye orodha. Na hao ndio mabeki ambao wameorodheshwa kwa upande wa kocha Nabi ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Sasa twende tutazame viungo ndani ya kikosi cha Yanga. Wana viungo wengi na wana viungo ambao wapo kwenye ubora. Yannick Bangala yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo, lakini pia Zawadi Mauya yupo kwenye orodha, anasifika zaidi kwa mashuti yake yale ambavyo yamekuwa yakiwatesa magolikipa kweli kweli. Abubakar Salum Sure Boy yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Khalid Aucho, kiungo huyu dokta wa mpira ndani ya Tanzania, anaendelea kuwepo kwenye kikosi, lakini pia Feisal Salum Toto, Fei Toto, naye pia ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Kwa upande wa mawinga, Yanga wana mawinga wachache kutokana na idadi ambayo wamekuwa nao siku zote. Hii leo kuna mabadiliko kiasi chake. Jesus Moloko, winga huyu wa kulia, yupo kwenye orodha, lakini pia Faridi Maliki Musa naye yupo kwenye orodha. Tunafahamu ameimarika kwelikweli na yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Dennis Nkane yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika, lakini pia Chico Ushindi naye ataendelea kuhusika kwenye kikosi cha Yanga. Wakati huo eneo la washambuliaji, Crispin Ngushi yupo kwenye orodha. Crispin Ngushi tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake pia yupo. Heritier Makambo mshambuliaji huyu naye yupo, aliweza kusafisha nyota pia kwenye upande wa ligi ambapo alifanikiwa kufunga goli moja dhidi ya Mbeya Kwanza. Lakini pia Fiston Kalala Mayele mshambuliaji tegemezi ndani ya kikosi cha Yanga naye yupo kwenye orodha. Wale wachezaji ambao wamesimamishwa hawajaorodheshwa kwenye kikosi hiki hapa cha kocha Nabi. Nabi yeye anachohitaji ni nidhamu, kwa hiyo bila nidhamu amesema kwamba hataweza kumpanga mchezaji ambaye hana nidhamu. Lakini pia swala ni pale Yanga itakapopoteza sasa. Mashabiki kama ambavyo nafahamu wanaweza kuzungumza mengi sana baada ya kocha Nabi kuamua kumsimamisha Saido pamoja na Dickson Ambundo. Na hicho ndicho kikosi ambacho kitakwenda kushiriki kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo nusu fainali ya kombe la shirikisho ndani ya Tanzania. Toa maoni yako, unadhani Yanga watatoboa au mambo yanaweza kuwa magumu? Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za.